Eneo la Kamatira, kaunti ya Pokot Magharibi.
Na kwingineko ni kwamba hofu imeibuka kuhusu uchomaji wa makaa katika kaunti ya Samburu ambapo kina mama wengi wamegeukia kazi hiyo kukidhi mahitaji ya familia zao. Kutokana na hali hiyo, wanaharakati wa mazingira wameanza mafunzo kwa kina mama hao kugeukia kilimo ili kujiepusha na uchomaji makaa unaosababisha athari kwa mazingira na afya. Boniface Barasa ana taarifa kamili.
Moshi mweusi unafuka kwa kasi katika msitu wa Kirisia ndio taswira ambayo utakumbana nayo katika misitu mbalimbali ya kaunti ya Samburu. Akina mama wachanga wakilaumiwa kwa kuchoma makaa kama njia mojawapo ya kukidhi mahitaji yao. Hali hiyo imewachochea wanaharakati wa haki za mtoto wa kike na wana mazingira kutoa mafunzo ya kilimo cha sasa cha kutumia vyandarua.
Mimi ni group ya watu disabled. Nimekuja leo kufundishwa kama kupanda mboga, tuwashe kasi ya kukata misitu, na nina furaha kubwa sana kwa sababu hii mboga sasa vile unaona anatusaidia.
Kazi yetu tunakwanga tunaenda msituni tunakata makaa kama wamama, lakini sasa hii tumefaidika na hii project ya kupanda mboga. Sasa wamama wengi wako na biashara yao ya kufanya fanya ndogo ndogo.
Vyandarua hivyo vinatiwa mchanga kwa utaratibu na kutengeza kilima ili kupanda mboga juu na kando kando.
Hii project ya Puma tunaziita vertical bags. The vertical bags, one bag inaweza kubeba like 120 seedlings. Instead ya kutumia chini kwa mchanga, tukaamua tutumie hizi vertical bags.
Tuwafundishe mambo ya kupanda sukuma ya nyumbani, garden, kitchen gardening, ambayo itawasaidia sana sana kwa wakati huu tunaona kuna kiangazi na pia vile tunajua hali ya malnutrition iko juu sana. Sasa tunajaribu tuwasaidie venye watapata pesa mkononi na pia watasaidika kiafya.
Naibu msimamizi wa idara ya misitu kaunti ya Samburu, Farah Mohamed, anasema mpango huo utasaidia katika kulinda na kuhifadhi misitu ili kuwezesha kaunti hii kukabili athari za mabadiliko ya tabia nchi.
To train women groups so that they avoid the issue of charcoal burning. In fact, anthropogenic activities, these are the major cause of climate change, including charcoal burning, illegal logging, which is taking place in Samburu County.
Akina mama wachanga zaidi ya 50 wamefaidi na elimu hiyo. Ni jitihada za kuwapiga jeki akina mama wachanga na kuwezesha kuwafikia utoshelevu wa chakula majumbani kutumia mbinu hii ya kisasa ya kilimo. Boniface Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.